Joto la uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi lingali halijapoa. Watia nia wa nafasi ya udiwani kwa sasa wangali wakingoja chini ya saa 48 kujua nani atapitishwa na chama ili kwenda kupeperusha bendera kwenye uchaguzi wa Oktoba 29. Hii ni mara baada ya kukamilika kwa mchujo na kura za maoni, na sasa vikao vile vya siasa vya mkoa vikimalizia malizia taratibu zao, na itakapofika Jumatano mbivu na mbichi zitakuwa bayana. Kwa wale ambao walishaweka nia wakashinda kura za maoni, lakini bado na makando kando, na wenyewe panga linaweza likawashughulikia. Hivyo bado hakuna mwenye uhakika wa kujua kama atakuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya udiwani ama la. Haya yote yanaendelea kipindi hiki ambacho pia Chama cha Mapinduzi kimetangaza kesho kuwa ni siku maalum kwa ajili ya harambee ya kusaka bilioni 100 kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Tutayapiga darubini haya yote yakiendelea, lakini pia tunaona INEC na yenyewe inaendelea kutoa fomu kwa ajili ya wale ambao wanasaka nafasi ya urais na mgombea mwenza wake, na tayari idadi yao 9 imeshafika kati ya wale 18 wanaongojwa kuchukua fomu hizo. Naitwa Nurdin Selemani nikikualika kwenye Uchanganuzi. Matumaini yangu siku yako imekwenda salama salmin. Studio tumemwalika hapa Said Miraji. Karibu sana.
Nashukuru, asante.
Kwema, mambo anakwendaje?
Kwema sana. Mungu anasaidia.
Joto linazidi kuwa kali wakati huu ambako tunaambiwa kuna Tanzania kuna kata 3960 hivi, huku watiania ndani ya Chama cha Mapinduzi walipindukia 30,000, na chama kiliamua kuwarejesha wote mara kwanza, kwa sababu kulikuwa kuna mchujo, lakini baadaye ikasema acha wote waende kwenye kura za maoni kuomba ridhaa ya Watanzania. Kwanza ni kinyang'anyiro kigumu kwa namna gani baada ya kurejesha kila mmoja ili sasa kwenda kujipima mbele ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi?
Bila shaka kilikuwa ni kigumu, kwa sababu wakati mwingine mtu unategemea kupata afueni inapokuwa unamuona fulani anaweza kuwa kikwazo halafu akawa hayupo. Sasa pale maana yake kama ni kutunisha msuli, mkatunishe nyote, kama mkafanye kampeni mkafanye nyote. Na ugumu unakuja kwenye suala la kwamba sasa hivi si ile labda tunasema ile mchujo wa kamati, ni kwamba watu wanakwenda kupigiwa kura. Manake unaomba kura, unajieleza, na mwisho wa siku watu wanaamua kupiga kura na kura zinahesabiwa, halafu anapatikana mshindi. Kwa hivyo haikuwa jambo rahisi, haikuwa jambo rahisi kabisa. Ni patashika, Waswahili wanasema nguo chanika, hakuna kulala, mnatembea kwenye kata, na uzuri ni kwamba kumekuwa na udhibiti wa ufanyaji wa kampeni. Unajua, mnapokuwa kila mtu tu hivi anajiendea, huwezi kujua mwenzako anafanya nini kwa wakati gani. Lakini katika masuala ya kujieleza, mnakwenda nyote kwa wakati mmoja, mnajieleza, halafu mnasubiri huruma ya wajumbe. Kwa hivyo kwa kweli haikuwa kazi rahisi. Maana kuna wakati mwingine mtu unakuwa na ushawishi, lakini unaanguka kwenye kujieleza. Sasa ingekuwa hakuna suala la kujieleza, ni mtu na mtu, inategemea umeuza vipi maneno yako. Lakini inapokuwa kuna kujieleza, kuna watu kujieleza mbele za watu tu ndio inatokezea bahati mbaya, inakuwa siku ya ajali, yani siku ambayo umetoka mtupu ndio unakutana na mkwe.
Kamati zenyewe zina kibarua kigumu kwa kiwango gani katika hatua hii? Kwa sababu tumeona kwenye baadhi ya maeneo hadi chama kuamua kurudisha watu kulikuwa kuna manunguniko mengi. Kuna sehemu ilisema kwamba kuna watu mmetuletea sio machaguo yetu, sisi watu wetu tuliwahitaji hamkuwarudisha. Sasa wakarudishwa wote, wakapigiwa kura ya maoni mbele ya wanachama wenzao. Kazi na kwenda kwenye kamati ya siasa. Kibarua chao ni kigumu kwa kiwango kipi?
Wamejaribu kuminimize uzito kwa kiasi kikubwa. Walipourudisha mpira kwa kipa, yaani kwamba bwana, sasa wagombea wote tunawaleta sisi, hatuleti watatu, tunaleta zaidi, nyinyi mchague. Kwa hivyo kwanza wamepunguza ile ukubwa wa manunguniko. Pili, wamepunguza kuonekana wamejivisha mamlaka ya kuwaamulia watu.
Tatu, wamewapa fursa, haya shindaneni, halafu mtuletee mnayemtaka. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa wamejiwepesishia na kujirahisishia kazi watakayoipata hizi kamati kwenye sasa kuamua, ambayo mwisho itafikia hiyo tamati. Kazi watakayoipata ni kwenye maeneo machache. Kuna maeneo mafuta na maji tayari yamejichuja. Anakwenda mtu anagombea, mgombea anazichukua kura zote, mtu anayefuata wa pili anaondoka na kura 30 40, wakati mtu amezichukua 2000. Kwa hivyo tayari hapo mafuta na maji yamejichuja. Inataka miujiza mikubwa sana kumwacha huyu aliyochukua kura zaidi ya asilimia 70, 80, 90. Kuna watu wana mpaka 90 plus. Inataka muujiza mkubwa sana wa kusema huyu hafai. Kwa hivyo automatically unaona wamerahisisha kazi. Unajua kuna wagombea wamekirahisishia kazi chama kwa matokeo walioyapata. Sasa shida itakuja kwenye maeneo namna mbili. Pale ambapo mpishano wa kura umekuwa sio mkubwa, lakini ndani yake kukaonekana kuna manunguniko juu ya matokeo. Maana hata mpishano wa kura unaweza kuwa sio mkubwa, lakini ukaona yoyote katika hawa akienda atakisaidia Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo mjadala utakuja pale inapoonekana yule ambaye akishika bendera atakisaidia zaidi chama, halafu akawa kapitwa kwa kura kidogo. Maana akipitwa kwa kura nyingi huna njia ya kumtetea. Akipita kwa kura kidogo, angalau mjumbe mmoja anaweza kumwambia mwenyekiti na hoja kidogo, na hoja yake pengine ikasikilizwa na ikawa na mashiko. Lakini zaidi shida itakuja kwenye maeneo ambayo labda yameonekana kwamba mshindi amepita kwa ghilba, amepita kwa hadaa, amepita kwa udanganyifu, amepita kwa kufanya mambo ambayo sio, kwa sababu yako maeneo hayo malalamiko yamekuja. Na malalamiko yamekuja kwa namna mbili. Kuna malalamiko yamekuja kwa wagombea kulalamika dhidi ya wagombea wengine. Kuna malalamiko yamekuja kwa wapiga kura, wajumbe wale kuonekana wakilalamikia matendo yaliyofanywa na mgombea mwingine, hata kama mgombea mwingine alikuwa hana habari. Kwa mfano, unaona kuna mahala zina watu wanakimbizana wakiwa na ballot, kuna mahala watu wananyang'anya mpaka fomu za matokeo, kuna mahala watu wanakusanyika wanalalamika kwa pamoja wakishutumu matokeo ya uchaguzi au wakimshutumu mgombea fulani. Maeneo kama yale sasa ndio kamati itakuwa na kibarua kizito. Lakini kwa kweli huwezi kupata 100% mteremko, lakini wamejaribu kwa kiasi kikubwa sana, zaidi ya asilimia 80 kwamba kutakuwa hakuna mgogoro.
Kwa utaratibu ambao umebadilika mwaka huu tofauti na ilivyokuwa mwanzoni, unadhani nyakati gani na vitu gani vinaweza vikawa sababu kwa kamati za siasa kwenda na jina tofauti na ile ambayo labda huyu alikuwa ameongoza na ikatokea kutokea, basi wakasema kwamba wewe tunakuweka kando, atakwenda huyu?
Unajua kama tunavyosema mara nyingi kwamba unapotaka kupitisha mgombea kuna vitu vingi unavitazama nje ya box. Kwanza unamtazama yule mgombea ana uwezo wa kupeperusha bendera ya chama, ana uwezo wa kwenda kutoa ushindani na watu wengine. Kuna wakati chama kinambeba mgombea hata kama mgombea hawezi kutoa ushindani, lakini chama kinajiamini kumpeleka kwa sababu kinajua hii ni strong base yetu. Kwa sababu unajua hivi viti, kuna viti ni strong base ya chama, kuna viti ni marginal seat. Kuna viti unajua kabisa hapa ni pampinzani, lakini nakwenda kupambana naye. Sasa vile viti ambavyo ni hakika ni strong base ya chama, ni sure seat, maana yake mgombea yoyote ukimpeleka unajua huyu atashinda. Kwa hivyo ina maana chama kinaweza kutumia katika maeneo kama yale kuweka candidates wake ambao wenyewe tunasema kama maneno ya watoto wa mjini, mwanangu wa faida. Yani kuweka candidates wenye faida kwamba anaweza kawa waziri, anaweza kawa nani. Unajua kuna wakati mwingine inabidi katika medani za kisiasa unambypass mgombea, unaambia kwa sababu wewe tuna shida na wewe, ukienda jimbo fulani tunaweza tukakupoteza, hebu kagombee jimbo fulani. Na hizo siasa zimekuwa zikifanyika toka miaka ya 60. Kule kwetu Zanzibar toka miaka ya 60 anatolewa mtu pengine amezaliwa Pemba na mpaka kagombee Tumbatu, kwa sababu ni sure city yetu na wewe tunataka uingie kwenye baraza, kwa hivyo itabidi tukupeleke pale uende ukagombee.
Kwa hivyo upo wakati mwingine unatazama katika mtazamo huo, uko wakati mwingine unajua pale kwa mtiti uliopo lazima nipeleke mpinzani ambaye na yeye ni ngangari, atakwenda shindo, atatia shindo, vurugu atatia vurugu, hamasa atatia hamasa, hakuna kulala, atapambana, lakini yeye mwenyewe ataweza kuwa na ushawishi. Unajua wakati mwingine hasa hawa wagombea wa ubunge na udiwani, mbali ya maelekezo ya chama, wanakuwa na ushawishi binafsi. Unaweza ukamkuta mgombea ubunge anaandaa mkutano, hata chama kikiandaa basi hakiwezi kumfika. Ana vikundi vyake, ana watunga nyimbo wake, ana sera nini zile tunasema uniform zake, anagharamika mwenyewe. Kwa sababu sifa nyingine ya mgombea ni kujibeba kwenye kampeni. Kujibeba kwenye kampeni, kuna kujibeba kisiasa, kujibeba kimaadili, kujibeba kiuchumi.
Okay.
Huwezi kutegemea chama, ndo kama hivyo wanakwenda kulaunch kampeni ya kuchangisha hela. Basi hiyo hela hebu igawanye kwa kampeni ya madiwani wote, igawanye kwa kampeni ya rais, igawanye kwa kampeni ya wabunge. Kuna baadhi ya vyama hapa ukichukua fomu, jambo la kwanza wanakuuliza wewe una shilingi ngapi?
Usiwatie eka eka.
Wewe unakuja kuwatia watu eka eka bwana. Wewe mwenyewe una shilingi ngapi kwanza? Kwa hivyo kuna vitu vingi wanavyopaswa kuviangalia. Wana vitu vingi wanaviangalia, lakini mwisho wa siku kuna suala la kubalance siasa. Unajua kwenye kupitisha wagombea wakati mwingine inabidi uangalie uwakilishi wa wanawake, wakati mwingine uangalie uwakilishi wa vijana, wakati mwingine uangalie uwakilishi wa wazee, wakati mwingine unaangalia hata watu maeneo wanayotoka, kwa sababu zile wakati mwingine zinakuwa ni nafasi za kisiasa. Kwa hivyo inabidi uhakikishe kama una balance siasa. Unaweza ukaja ukajikuta akina Said Miraji Wangoni wamesimama Songea, lakini Wangoni hao wamepenya penya kimaisha, wei wamekuja wameloea kwa Wazaramu huko, wameloea sijui wapi. Sasa mwisho wa siku unakuja kushtuka Hamadi, mbona hawa kila tukitazama Lindi wako hawa na Chungwea wako hawa. Kwa hivyo wakati mwingine mtu anaweza kuwa mtu mzuri sana, lakini kwa sababu hiyo tu akaambiwa bwana wewe, hebu tusubiri kidogo. Na hiyo ndio inayoweza kwenda hata katika ujamaa, katika udugu, katika kufahamiana, katika ukaribu na viongozi. Wakati mwingine ule ukaribu na kiongozi tunaweza ukakuponza. Akaambiwa, si unaona Magufuli alimwambia mjomba wake, bwana mwachie Gwajima. Nisije nikaonekana labda pengine kwa sababu ni mjomba wangu wewe. Kwa hivyo wakati mwingine hivyo vitu vina mata. Hivyo vitu wakati mwingine vinachangia kumpata mgombea. Lakini ni vitu ambavyo huwezi kuvisema public, mnabaki navyo wenyewe siri kwenye vikao. Mpaka mtu anajiuliza kwani mimi nimekatwa kwa sababu gani? Nakumbuka kipindi fulani katika kupitisha mgombea sisi, wakati niko kwenye vyama vya siasa miaka hiyo, tunataka kupitisha mgombea wa jimbo la Urambo. Na ni viti maalum. Sasa bahati mbaya tunakuja kukuta katokea mkoa mwingine kabisa, tena mkoa yani hata kanda yenyewe ni ya mbali, na ile kiti maalumu kimetakiwa kitoke mkoa fulani. Nakumbuka hii siwezi kuitaja, lakini hii inaweza kuitaja. Nakumbuka pale Kilwa specific tulisema kwa sababu ni strong nani hold yetu. Tuna wanachama wengi, tunafanya vizuri, tumepata mbunge wa kuchaguliwa. Tukasema hapa tutatoa mbunge wa viti maalum. Basi watu wakakaa wajanja wajanja kwenye kamati wakatuletea jina. Jina walilokuja kutuletea tukalipitisha bwana kwenye baraza. Tumelipitisha siku ya pili, zimeingia gari zinafika 10 za watu wa Kilwa. Wanasema mlituahidi kwamba mtatupa mbunge wa viti maalum. Sasa huyu anayetajwa kapitia kutoka kwetu wala hatumjui sisi.
Sio.
No. Tunakuja kuchunguza, kuna wajanja wajanja fulani walikaa. Ikabidi tutengue.
Hapo hapo Miraji, nyakati hizi zimeonekana udiwani umekuwa ni joto kweli kweli. Zamani ilikuwa ni unagombea udiwani, yani ni kitu ambacho hakikuwa na thamani kubwa, lakini kwa sasa thamani yake imekuwa ni kubwa. Mchuano umekuwa mkali, hata ndani tu ya CCM ambao wamejitokeza imevunja rekodi kwa wale ambao wanasaka hizo nafasi. Kulikoni?
Hadhi na heshima ya serikali za mitaa Kila siku inazidi kuongezeka. Mabaraza ya madiwani zamani, kama unavyosema, tulikuwa tumezoea kuwaona wale wazee fulani hivi kwenye chama au kwenye mitaa ndio wanakwenda kwenye kazi ya udiwani. Sasa hivi diwani ana masters degree, diwani ana PhD. Tuna madiwani ni wafanya biashara wakubwa, tuna madiwani ni watu prominent. Kwa sababu kwanza mwingine anafikiria nikishakuwa diwani naweza kuwa mwenyekiti wa halmashauri, naweza kuwa meya. Kwa hivyo inaleta chachu ya ushindani kwa watu kutazama mwisho wa siku na kwenda wapi. Mwingine anaona naweza kupitia kwenye udiwani kama ni njia ya kuanzisha mchakato wa kutaka kuja kugombea ubunge. Mwingine anakwambia mimi nataka sasa niwasaidie watu wangu, nikiingia kwenye udiwani bajeti zinazokwenda kuzungumzia maendeleo kwenye halmashauri mimi nitakuwa na mchango. Na vyama sasa hivi vyenyewe vimekuwa na muamko wa kushajiisha watu wenye uwezo kuchukua nafasi za udiwani. Kwa sababu zamani unakwenda kwenye halmashauri, mkurugenzi wa halmashauri ana masters degree, kamati yake ile, afisa elimu, afisa afya, afisa kilimo, afisa misitu, afisa uvuvi, afisa mifugo, wote wale ukienda ukiwatizama wana degree. Lakini mwenyekiti wa halmashauri na asilimia zaidi ya 60 ya madiwani akiandikiwa kurasa mbili za Kiingereza hawezi kuzisoma. Kwa hivyo uwiano, kunakuwa kuna imbalance, uwiano wa kujadili maendeleo ulikuwa unakuwa ni mgumu. Sasa hivi mkurugenzi na kamati yake anaweza kukuta kwenye kamati ya fedha kuna diwani ni mtu wa fedha kabisa. Kwenye kamati, yani zile kamati za maendeleo sasa hivi pale, kamati za utekelezaji sasa hivi pale zina madiwani weledi, madiwani wenye uwezo. Na hiki ndicho watu walichokuwa wanakitaka. Hichi ndicho kilichokuwa kinatakiwa. Haikutakiwa wale madiwani wawe ni rubber stamp. Wanatakiwa madiwani waibue mijadala, waibue hoja, waweze kubaini kama kuna ubadhirifu, waweze kubaini kama kuna mipango ambayo sio mizuri kwa maendeleo ya watu wao. Sasa hivi hata wapiga kura wenyewe kama hujitambui tambui ukadhani tu kwa sababu ni udiwani, wanakuweka pembeni. Udiwani umekuwa ni issue. Lakini kwenye kampeni sasa, diwani ana manufaa makubwa sana kwa chama.
Okay.
Ukiwa na mgombea udiwani anayejitambua, mwenye ushawishi, ambaye ana utulivu na hana vurugu kubwa sana kwenye ushindani, chimbuko la kura za rais, chimbuko la kura za mbunge ni diwani. Na mgombea urais hana uwezo wa kufika kwenye kila kata, afadhali ya mgombea ubunge. Kwa hivyo wakala wake wa kumtafutia kura ni diwani. Kwa hivyo lazima uweke mtu ambaye anafanana fanana kukuombea kura. Sasa wewe unakwenda kuweka mtu anakuombea kura, watu wakimtizama yeye, wakikutizama na wewe, huyu kaja kaombewa kura na huyu bwana, huyu mtu mlevi, huyu mtu hivi. Kwa hivyo wewe mwenyewe inabidi uweke mtu ambaye anafanana fanana kukuombea kura. Kwa hivyo diwani anatakiwa fanane fanane na kwenda kuziomba kura za rais. Kwa hivyo sasa hivi ukimtazama diwani ndio chemchemu, yani ndio kama ile nucleus ile, ndio chemchemu ya mafanikio ya uchaguzi kwa chama.
Okay. Chama leo kimetangaza kwamba kesho kitafanya harambee pale Mlimani City kiongozwa na mwenyekiti wa chama ambaye pia ni mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Mjadala umezuka, watu wengi wakishangaa kulikoni chama kama CCM chenye msuli, chenye rasilimali za kutosha leo kinajitokeza kusema kwamba kinaomba hela za kampeni. Tumezoea haya kuyaona kule Marekani, utaratibu wa kawaida kabisa. Kwa jicho lako la kufuatilia mambo ya siasa, hii mijadala ni sahihi ama ambacho kimetolewa leo na katibu mkuu wa chama ambaye pia ni mgombea mwenza ndio utaratibu ambao tulikuwa tuufanye kila wakati?
In fact mimi naona wamechelewa. Huu ndio ulikuwa utaratibu unaopaswa, kwa sababu CCM kuonyesha kwamba inajitosheleza kwa kila kitu ndiyo inayoleta mashaka kama wanatumia rasilimali za umma. CCM inayoonyesha kwamba inacho kile inachokitaka Ndio inayoonyesha, ndio inayoleta wasiwasi kwamba wanatumia influence walionayo kujipatia fedha labda kwa wafanyabiashara, pengine siri siri, na hao wafanyabiashara baadaye wengine watu wataona pengine wanasamehewa kodi au kwa wahisani na wafadhili walio nje ya nchi. Lakini pia kilikuwa kinawakosea wanachama wake kwa kuto kuwashirikisha kwenye mambo mazito ambayo wale wanachama na wao wengeliona jambo hili linawahusu. Unajua, hata wewe ukiwa ni mtoto kwenye nyumba, ndio ile ukiwa ni mtoto unaonekana usiye na faida, kila kitu kwenye nyumba kinafanyika, uchungu wa hiyo nyumba wewe unakutolea wapi? Lakini unaposhirikishwa ukaambiwa leo hakuna hichi, kafanye hivi, hata ukiambiwa kachanje kuni tu, kikipikwa chakula unasema nimekitokea jasho. Kwa hivyo hata matumizi ndani ya Chama cha Mapinduzi watu watakuwa makini sana, kwa sababu watasema pesa zetu bwana. Tumechanga pesa zetu, tunataka kuona zinatumika vizuri. Lakini unapokaa tu wewe unaambiwa kuna bajeti ya mgombea udiwani milioni 60, unaletewa tu, hata uchungu unaupatia wapi? Ndio maana kuna baadhi ya wakati hata wajumbe mnapoitana kwenye vikao, unapoambiwa mjumbe utakuja utajitegemea nauli, basi huwezi kukifanyia mzaha hicho kikao, kwa sababu unasema bwana, nimekigharamia kwa hela yangu. Kwa hivyo wataleta ukaribu, wataleta uwajibikaji, wataleta imani ya wanachama na chama chao, jambo la kwanza. Kwa sababu katika hii michango wapo watakaochangia ambao ni viongozi, wapo watakaochangia ambao ni wanachama, washabiki, wapenzi, wahisani na wafadhili. Kwa hivyo kila mtu atakuwa na nafasi yake ya kuchangia. Hapa zamani tulizoea sisi kuona Chadema inachangiwa na Sabodo milioni 250, milioni 200, nyingi nyingi tu zitoka kwa Sabodo. Haikuwa issue, eh? Tumeona mara ngapi vyama vya upinzani vimetangaza harambee nyingi tu, haikuwa issue, eh? Lakini tulikuwa tunajiuliza hawa sisi wanatolea wapi hela?
Kwa sasa wamejibu.
Wamejibu.
Kabla tujaendelea, Said Miraji, ngoja tupitie baadhi ya maoni ambayo tumeandikiwa na wafuatiliaji wetu. Bilali Saidi Mkea anasema kwamba kwenye jambo lolote lenye ushindani, malalamiko huwa yakosi kwa aliyeshindwa kwenye mchakato wa kulaumiwa ni wanachama wote. Hii ni kuhusiana na kile ambacho tuliuliza kuhusiana na kuelekea kwenye kupata majina ya wagombea wa diwani. Saad Msuya anasema tutumie mfumo wa zamani, hata wakichukua fomu 10 wote wapigiwe kura, atakayeshinda apitishwe, hutasikia malalamiko hayo. Pia hata kwa ubunge iwe hivyo hivyo, chama kimekuwa kikubwa na wanachama wanaongezeka. Ayub Khani anasema kwamba kuna kata wajumbe wamechaguana kifamilia, kwa hiyo mfumo wa kumpigia kura na kumpata huyo diwani unakuwa wa hovyo. Kiufupi, kamati ya siasa ya taifa iingilie tu, huku kwetu rushwa iliwapumbaza wajumbe na sasa wanajilaumu. Mteule Simon anasema CCM wakitaka kupata ushindi kwa kata nyingi wafanye uchunguzi wa kina, mgombea yupi ana ushawishi kwa wapiga kura bila kujali aliyepata kura nyingi za wajumbe. Baadhi ya maoni ya ufuatiliaji wetu ambao wamekuwa wakitufuatilia kwenye uchanganuzi. Wakati wetu unatukimbia kweli kweli. Neno lako sasa ni nini kwenye haya yote ya kupata majina, lakini na hili ambalo inakwenda kufanyika kesho na Chama cha Mapinduzi?
Haya yote ni maandalizi ya kukabili uchaguzi. Mwisho wa siku, kupata wagombea wazuri ni kwa ajili ya kwenda kutoa ushindani na kupata ushindi. Kukusanya hela ni kwa ajili ya kwenda kuwasaidia hao wagombea kufanya kampeni ili kushindana na wagombea wengine. Utatengeneza flyers, utatengeneza posters, utatengeneza t-shirt, utatengeneza kofia, utatengeneza bendera, utatoa hela ya usafiri, utatafuta vikundi vya burudani kwa sababu unataka kuwalipa wale watu wanaokuja kutoa burudani. Kuna mambo mengi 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 ambayo yanakwenda kufanyika. Kwa hivyo kwangu mimi nadhani yote haya ni katika mambo ya maandalizi ya kukabili uchaguzi, na hasa hili suala la kuchangisha fedha mimi nilitazamia lifanyike mapema zaidi, kwa sababu mnapokuwa mna budget halafu unakwenda kuchangisha ukiwa hukupata kile kiasi ulichokuwa unakitaka, unless utuambie ni geresha kwamba tayari mzigo unao. Kwa hivyo wakati mwingine unatakiwa ufanye mapema ili ujue ile tunasema nakisi, Pungufu ni nini? Na unafidia vipi? Wakati mwingine unafidia, unaweza kuwa umeweka bajeti nitatumia milioni 10, lakini nitatumia milioni 10 endapo kila kitu nitatumia fedha. Sasa CCM sasa hivi na vyama vingine vya siasa inabidi waje na suala la ile falsafa ya kujitolea. Unajua wakati mwingine unajitolea, unafanya jambo la milioni 2, alafu tunasema tumeokoa milioni 2 kwa kufanya kazi ya kutumia nguvu. Kwa hivyo kuna wakati mwingine makada wajitolee. Sasa michango ya namna hiyo inakuja kujaliza pale palipopungua kesh.
Okay.
Kama ulipaswa kujaza mafuta, mtu amekwambia nakupa usafiri kupeleke, umeokoa.
Maneno kwake Said Miraji ambaye tumekuwa naye kwenye uchanganuzi hii leo. Tulikuwa tukipiga darubini chini ya saa 48 kupata majina ya wagombea wa nafasi ya udiwani ndani ya chama hicho, lakini pia pamoja na harambee ambayo itafanyika hiyo kesho. Nikushukuru sana Miraji.
Nashukuru sana Nurdin.
Mimi naitwa Nurdin Selemani. Nukta hiyo ndio inafikisha tamati ya uchanganuzi. Panapo majaliwa tukutane tena kesho, nikutakie usiku mwema. Kwaheri.